Good morning, ni siku nyingine nzuri tena, Alhamis ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 2017, ambapo nakukaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, tukiwa na habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kati ya habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema siri ya serikali kutikisa taasisi zake yafichuka, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine inasema matukio 11 kushangaza nchini yaliyoikumba mkoa wa Mbeya. Na katika gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, habari kubwa inasema kilichotokea tajiri kujilipua risasi kikatili, ni habari nyingine hiyo ambayo tutaangalia kwa undani zaidi. Lakini pia bei ya vyakula, vinywaji sasa yapaa kufuru, mvua ya Kisarawe ilivyozua balada. Na pia katika gazeti la Habari Leo kuna habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema mtoto asimulia alivyobakwa na watu watano. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa inayosema siri ya serikali kutikisa taasisi zake yafichuka. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili inasema wakati mashirika na kampuni binafsi zikifanya vizuri, mashirika na taasisi za serikali zimejikuta zikishindwa kutoa huduma au kukabiliana na ushindani kutokana na sababu tofauti, kuu ikiwa ni madeni zinazodai wadau wake. Na mdau mkuu anayedaiwa ni serikali ambayo imekuwa ikichelewesha malipo ya huduma inayopewa na mashirika na taasisi hizo kiasi cha baadhi kutetereka, kudhoofika na mengine kutishia uhai wake. Si shirika la umeme Tanzania TANESCO, hifadhi ya jamii NSSF, mamlaka za maji za mikoa, bohari kuu ya dawa MSD, wala mfuko wa pensheni wa watumishi wa umma PSPF, yote yana kilio kimoja, deni kubwa la serikali. Rais John Magufuli anaweza kuwa ameanza kutafuta suluhisho la udhaifu wa mashirika na taasisi hizo baada ya kuanza kutoa amri za kuwataka viongozi wanaoongoza taasisi hizo kuhakikisha wanafuatilia madeni bila kujali itikadi za kisiasa. Alianza kwa kuiamuru NHC kuwaondoa wateja wasiolipa fedha za pango bila kujali itikadi, na hivi karibuni aliagiza TANESCO pia kuchukua uamuzi kama huo, akiitaka ithubutu kuikatia umeme hadi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayodaiwa shilingi bilioni 121. Hayo ni maagizo kwa taasisi mbili, bado kuna orodha ndefu. Hayo ni maagizo kwa taasisi mbili, bado kuna orodha ndefu ya mashirika ambayo yanafanya vibaya kutokana na kushindwa kukusanya ipasavyo malipo ya huduma zake kutokana na ukweli kuwa mteja mkuu ni serikali. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukimalizia na habari nyingine inayosema matukio 11 yaliyotikisa mkoa wa Mbeya, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati Mbeya inatajwa kuongozwa kwa wingi wa madhehebu ya dini, mkoa huo pia umekuwa na matukio mengi ya kikatili na kutisha ambayo yameacha kumbukumbu mbaya mbele ya jamii ya Watanzania. Jiji la Mbeya pekee linatajwa kuwa na madhehebu 450 ya dini za aina mbalimbali, lakini mkoa huo umegubikwa na imani za kishirikina, ukatili, uporaji na mauaji, huku baadhi ya madhehebu yakitajwa kupandikiza imani kali zinazozingatia mwelekeo wa ama Kikristo au Kiislamu. Katika kipindi cha miaka 15, vyombo vya habari viliripoti matukio mengi ya kushtua kutoka Mbeya, lakini yanayokumbukwa zaidi ni 11 yaliyotokea katika halmashauri za Rungwe, Mbeya vijijini na wilaya za Mbozi na Ileje kabla hazijaingia kwenye mkoa wa Songwe. Matukio yaliyotikisa mkoa huo ni pamoja na kuzuka kwa wachuna ngozi za binadamu, wapiga nondo, mauaji ya watoto chini ya miaka 5, kuzikwa watu wakiwa hai, kukatwa sehemu za siri, kuungua kwa masoko, kuzika jeneza tupu, bwana harusi kumkimbia bibi harusi, mwanamke kufukua kaburi, kituo cha maombezi kuwapora mali waumini wake, kuwepo kwa madhehebu mengi ya dini na mengine kufanya biashara baada ya kutoa huduma za kiroho bila malipo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema Lissu ambana RPC lala kizimbani, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia mfanyabiashara aliyekamatwa na viroba ajiua kwa risasi, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Mahakama Kuu ya amuru Dr. Mahanga akamatwe haraka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Pia kuna habari inasema wanawake kemeni unywaji wa viroba, dawa za kulevya, mtandao wa mali za utata wa maiti KCMC. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma.
Kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele habari kubwa inayosema kilichotokea tajiri kujilipua risasi kikatili, ni milionea mmiliki ghala la viroba, mkopo mamilioni wahusishwa. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mfanyabiashara maarufu mkoani Dodoma Festo Mselia mwenye umri wa miaka 58 amejiua kwa kujipiga risasi baada ya kuhojiwa na polisi kwa kukutwa na viroba vya pombe kali ambavyo vimepigwa marufuku na serikali kuuzwa tangu Machi mosi. Mselia ni wakala wa vinywaji na pia ni mmiliki wa duka kubwa la jumla la Mselia Enterprises na vinywaji lililopo barabara 11 Manispaa Dodoma. Mchunga mifugo wa marehemu katika shamba lake lililopo Msalato nje kidogo ya mji wa Dodoma, Baraka John alisema juzi alikwenda kuchunga mbuzi na ng'ombe, na aliporudisha mifugo alimkuta mtu ambaye alidai kuwa amekuja na Mselia na amemwambia msubiri kwenye eneo hilo la mifugo yeye akienda shambani. Nilimkuta hapa, anasema kaja na baba, kwa kweli simjui jina, ila nilipofika aliniambia niende kumfuata shamba. Baba nilimwambia awai waondoke maana giza limeingia, alisema John. Nilichukua baskeli nikaenda shamba maana ni kule chini sio hapa eneo la mifugo. Nilipokuta gari lakini nikaa sijamuona, nikaita na kuangalia huku na huko jirani na mti mkubwa, nikaona mtu amelala anapiga piga miguu huku anapiga kelele, alisema John. Alisema alipomsogelea alimkuta Mselia ametapakaa damu na kulazimika kukimbia na kutoa taarifa kwa rafiki yake huyo aliyekuwa akimsubiri na ambaye alitoa taarifa kwa polisi, wakafika kumchukua akiwa mahututi. Polisi walipofika waliniambia niwape godoro, wakachukua wakaondoka na ule rafiki yake baba akawa anaendesha gari la Mselia na wakaongozana na polisi kuondoka naye. Naye rafiki huyo anayefahamika kwa jina la Jonas Mazengo alisema hakujua kwa nini marehemu alifikia hatua hiyo na kwamba ndiye alitoa taarifa polisi kwa simu mara baada ya John kumjulisha amemkuta Mselia ametapakaa damu. Lakini alisema marehemu alipofika nyumbani kwake asubuhi ya siku ya tukio, ambapo mbali na kumweleza mkasa wa kukamatwa kwake na polisi, pia alimwambia kuwa anadaiwa kiasi kikubwa cha fedha na mfanyabiashara mwenye asili za Kiasia. Alisema akiwa katika mizunguko ya siku hiyo baadaye marehemu ndipo alipomuomba waende shambani kwake, na kwa mujibu wa chanzo cha habari ambacho hakikutaja kwa jina lake, Mselia alijiua kwa kujipiga risasi juzi jioni shambani kwake Msalato. Chanzo hicho kilibainisha kuwa Mselia alifikia uamuzi huo baada ya kuhojiwa na polisi na kukutwa na viroba zaidi ya boksi 1000. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema mvua ya Kisarawe ilivyozua kizaazaa Dar. Mvua kubwa ilionyesha zaidi katika maeneo ya Kisarawe na Mkuranga mkoani Pwani ilileta kizaazaa cha aina yake jijini Dar es Salaam na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku watu kadhaa wakipoteza mali zao. Katika baadhi ya maeneo hasa bonde la Msimbazi, mafuriko yaliyotokana na mvua hiyo yalishuhudiwa kwa kiasi kikubwa na kusababisha hofu kwa wakazi na nyumba za maeneo ya bonde hilo na mengine ya aina hiyo ikiwemo katika eneo la Mkwajuni. Katika bonde la Msimbazi, maeneo ya Kinyerezi, Nipashe ilishuhudia baadhi ya wakazi wakihaa kuokoa mali zao baada ya maji kufurika kwenye nyumba zao. Aidha, vifaa kadhaa vya nyumbani vilionekana vikielea kwenye maji na kupita kwa kasi, baadhi yake vikiwa ni feni, magodoro na sufuria. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema ashauri wosia maiti zitolewe moyo na figo. Na habari hii kwa undani zaidi inasema taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCIA imeshauri Watanzania kuwa na utamaduni wa kuandika wosia wa kuchangia viungo vya binadamu wanapofariki ikiwemo moyo. JKCIA imetoa ushauri huo baada ya kuwa katika matarajio ya kuanza kwa upasuaji wa kupandikiza moyo mwingine nchini kwa wagonjwa wenye matatizo ya kiungo hicho muhimu mwilini. Mkurugenzi wa upasuaji na daktari bingwa upasuaji wa moyo na mishipa ya damu Dr. Bashiru Nyangasa alitoa ushauri huo jijini Dar es Salaam jana alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari kuhusu malengo ya taasisi hiyo. Alisema umefika wakati kwa Watanzania kujiwekea utaratibu wa kuacha wosia kwa kutumika kwa viungo vyao baada ya kufariki. Alisema baada ya Mtanzania kufariki, kiungo husika kitatolewa kwenye maiti na kuhifadhiwa katika benki za viungo ili viweze kutumika na watu ambao wanauhitaji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na tukizitazama habari nyingine Zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema kuelekea bajeti ya pili ya Magufuli, mpango kazi anayo deni la watumishi milioni 50 kila kijiji. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 26. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Lwandamina aichambua Zanaco. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Lakini gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema siku ya wanawake duniani, mtoto asimulia alivyobakwa na watu watano. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo inasema wakazi wa Kibaha mkoani Pwani wamebubujikwa na machozi baada ya mtoto wa miaka 14 kueleza jinsi alivyobakwa na watu watano huku kukiwa hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa kwa wabakaji hao. Hayo yalijitokeza mjini Kibaha wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo iliandaliwa na chama cha waandishi wa habari cha wanawake mkoani Pwani PWMO. Hayo yalijitokeza mjini Kibaha wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo iliandaliwa na chama cha waandishi wa habari wanawake mkoani Pwani PWMO. Wananchi waliohudhuria maadhimisho hayo ambayo yalifanyika kwenye uwanja wa Bwawani maili 1 walionekana wakilia wakati akitoa ushahidi wa jinsi alivyobakwa. Akisimulia mtoto huyo alisema alibakwa na watu watano. Tukio hilo lilitokea mwaka jana. Mtoto huyo alikuwa akisoma darasa la 7 na tukio hilo lilimwathiri kisaikolojia. Alisema siku ya tukio alikuwa ametumwa dukani na njiani akakutana na kijana akamshika kwa nguvu na kumvuta vichakani ambaye alianza kumuingilia na ghafla wakatokea wengine wanne. Yule wa kwanza alipomaliza akaanza na wa pili, na wakati huo wote alikuwa akipiga kelele na kelele hizo zilisababisha vijana hao kukimbia na kumwachia majeraha na maumivu makali. Alieleza kuwa kesi hiyo ilipelekwa mahakamani lakini imekuwa ikisuasua, hivyo kuleta hofu kuwa haki inaweza isipatikane. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema mfanyabiashara wa viroba ajiua Dodoma, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia mvua ya ua ya bomoa nyumba ndani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine zinasema wafugaji wenye silaha wavamia msafara wa Magembe, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Mwigulu amaliza mgomo wa maziko Bagamoyo, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 27 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ajiua baada ya viroba vyake kukamatwa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema ubakaji ndani ya ndoa sasa utungiwe sheria, na ni habari hiyo pia nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lissu amshangaa Dr. Shein Maalim Seif kutoshtakiwa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga yauza mechi yake na Zanaco. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Makonda awagumzo Dar es Salaam, atoa salamu kali na nzito kuhusu dawa za kulevya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari inasema mauaji ya wafugaji Bagamoyo, maafande watatu waendelea kusota, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia waliotimuliwa CCM Arusha warejeshwa na mfanyabiashara maarufu ajipiga risasi Dodoma, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema likizo ya Makonda miezi miwili Afrika Kusini, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia CCM amwacha Kikwete mpweke, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lissu asema Rais Shein aletwe Kisutu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Wanaharakati waijia juu serikali, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia Askofu Jimeledia awasha moto Anglikana, Yanga Sport Club ya lia na TFF, ni habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima.
Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele habari kubwa nasema uchaguzi wa urais TLS, Lissu amtunishia msuli Mwakyembe, asema hakuna mamlaka yote kisheria na kikanuni itakayozuia, asisitiza na ubavu kutetea mawakili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema mafuriko yatikisa Dar, mtu mmoja ahofiwa kufa. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa ndani wa gazeti la Majira. Lakini pia Makonda au Tambawa siku ya wanawake Dar, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mfanya biashara viroba adaiwa kujiua kwa risasi, ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Pia Mbaruku kuongoza wajumbe ZFA, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Yanga amshtua fundi Mbeya City. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia umoja yazidi kwa umbua Yanga, Chirwa ibuka kivingine, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Amsha amsha ya Simba Arusha. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Sanchez aaga awacheka wenzake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema wa nini huyu sasa, Sanchez na Mesut Ozil. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika Yanga yasema msihofu pesa ipo, yaishika pabaya za nako. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Simba yakamilisha safu ya ubingwa, Mwanjale juu kwa rejea kikosi cha kwanza, Mavugo mchezaji bora Februari. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inayosema Chirwa amrudisha Pluijm Yanga. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari ya kimataifa inayosema Barcelona afanya maajabu, Wenger nusura avunje TV Uswazi. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inayosema kisasi, Alonso atamani kukutana na Madrid finali. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Sanchez alikoroga kwa mashabiki Emirates. Lakini pia Savi ishangaza Baka kuzubaa kwa Verratti. Na pia kuna habari inasema majanga ya Mganda Serena Williams, Man United mmesikia ya Lewandowski, lakini pia ni mwamuzi au Arsenal wenyewe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kama kawaida endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila habari itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa.